Magdalene alipozini na mwalimu wa sinagogi akasema, nitazunguka Kenya yote nikifanya uzinifu, nitazunguka nchi kote nikifanya uzinifu. Na katoka na kaanza, anateseka. Msichana wa mtu aliyekuwa bikira, msichana wa mtu aliyekuwa amejitunza, msichana wa mtu ambaye ni dada yake Lazaro, dada yake Martha, sasa anazunguka tu akifanya uzinifu. Akaenda Magdalene mahali pa usherati, anazini kuzini, manake amesema kama mzee wa kanisa ndiye amenifanyia hivi, kwisha nitafanya sasa. Ukiona mtu anakula maganda barabarani, si yeye, ni madhabahu ya mtu imeinuka. Ukiona mtu anatoka kwa ofisi yake, anatoa koti, anatoa tai, anatoa viatu, anarusha, anaanza kutembea uchi, si yeye. Wala ukiwa na mdomo ya kucheka usicheke. Kuna madhabahu imeinuka kwake. Ni vile hana uwezo wa kuzuia, lakini wewe haitainuka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hawajapenda, ni kitu ambacho kimerushwa taa inakamata the whole family. You are not late. Ibada ya leo ni yako. You are not late. Ibada ya leo iwe ni yako kwa jina la Yesu.